Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Zari Boss Lady pamoja na timu yake bwana,
Mwanadada Z.
pamoja na Hamisa Mobetto.
Ya, unajua ndo wanamwandamaga yani sana.
Da, wanaandama sana bwana dada, sijui ni kwa nini eh?
Lakini yupo kimya. Unakwambia sometimes unabidi ukae kimya ili watu wajifunze kupitia wewe. Ye Hamisa wanaongea lakini yupo kimya, na sivyo ameamua yuko busy na kutangaza biashara zake, yale mambo ya madealers manini, yuko busy sana na biashara zake. Hataki kujibizana na mtu, wataongea watafanya, lakini yeye yuko busy, yuko busy na ndio vizuri zaidi, kwa sababu ukiwa unajibizana ndo unawapa mwanya wa kunda, kwa sababu wenyewe ni wengi, alafu yuko peke yako.
Hajibizani na mtu. Yeah. Yeah.
Hata kama timu yako itakusupport, lakini haitakusupport kama wewe, kama utasimama wewe mwenyewe kama wewe.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo wakimuongea afa akawajibu, wanakuja wote timu Zari. Amesemaje huyu? Wanachukua kwanza kutukana. Sasa inabidi utulie kwamba siwawezi, imeshanishinda. Kama huwezi kupambana nao basi ungana nao.
Kwamba nyinyi ni washindi,
Wanasema kama huwezi kupambana nao ungana nao.
ungana nao.
Kwa hiyo inabidi naye awe na support mara moja moja na anaungana nao nini. Haya kweli kabisa ni Hamisa, yani ni chuchunge kabisa.
Safi, haina shida, mimi ni chuchunge.
Nasema yani Hamisa ni yani kwa kweli Hamisa ni mdangaji yani mpaka wenyewe wanakosa la kuongea.
Hamisa ni mdangaji, ina kweli kabisa.
Yani Hamisa ni mwanga.
Mwanga mchawi, yani
Yani kwa kweli aga na usiku saa 9 nikutana naye saa 9 Hamisa, yeye mwenyewe alikuwa na comment hivyo, sasa mbona watachoka?
na paa.
Nasema huyu siku hizi kumbe ameshatuzidi nguvu, wanajikataa wenyewe. Team Zari wenyewe wanajiita watoto wa Boss Lady.
Kweli. Sasa jana tuliweza kuwapostia picha ambayo timu Zari waliweza kuiweka kwenye akaunti yao ya Instagram, Zari Nation huyu, ikimuonesha Hamisa zamani na sasa hivi.
Yep.
Alikuwepo pia na Tunda zamani na sasa hivi.
Okay.
Sasa Hamisa akaonekana ni binti fulani ambaye alikuwa mweusi, au sio?
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi amekuwa white nini fresh.
Mrembo.
Watu wakasema kwamba Hamisa oh, nini zamani amekuwa mbaya sijui nini. Tukasema jamani, siku zote picha za zamani hata kama ukiangalia wale matajiri wa zamani na wa sasa hivi ni vitu vile tofauti.
Tofauti ya.
Zamani mtu kung'aa ilikuwa ni mara moja moja sana, lakini sasa hivi mtu hata kama huna pesa mfukoni unang'aa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo huwezi ukasema eti kwamba zamani mtu alikuwa hivi na sasa hivi yuko hivi eti akawa hivi kwa sababu labda tu pesa pesa tupata na nini, lakini pia hata mazingira yanabadilika.
Kweli. Inabadilika kweli.
Sasa leo bwana wamemleta Zari, wamemposti pia Zari zamani na sasa hivi, na ujumbe ni ule ule, na wakaandika kwamba huyu binti alikuwa ni mrembo since day one.
Yep.
Huyu binti, huyu mwanamke alikuwa ni mrembo since day one. Imagine hii picha ni zaidi ya miaka 15 iliyopita.
Hiyo picha ambayo inaonekana amevaa nguo si nyekundu nyekundu hiyo, si ya pink, si nyekundu.
Hiyo picha ambayo imeonekana amevaa nguo nyekundu hii. Kwamba ni miaka 15 iliyopita, maana yake alikuwa na miaka 25.
15. Sawa. Alikuwa na miaka 25.
Anasema kuna wanaojiita wana miaka 20 lakini sura zao zimekomaa kama watoto. Jamani, wacha tukomee hapo. Lakini huyu hapa anasema kwamba kuna wanaojiita wana miaka 20 lakini sura zao zimekomaa sana.
Kwa lakini hapo Zari alikuwa
Alikuwa binti mdogo sana.
lakini hapo hiyo miaka 25, maana yake na miaka 25. Hicho kipindi labda Zari alikuwa bado anaimba, si ndio hivyo?
Yeah.
Alikuwa bado anaimba.
Yeah.
Kwa maana yake lazima msanii uwe mzuri, ujitengeneze mazingira fulani ya kuwa superstar. Kwa sasa mbona kawaida sana.
Sawa kabisa.
Kwa sababu
Umekumbuka vizuri sana.
kama ni alikuwa asingekuwa msanii, alikuwa tu mtu wa kawaida, ungeona tungemwona nini wa kawaida.
Yeah.
Kwa sababu tu hapo tunaongelea miaka 25, tunaongelea umri wa Tanasha alionao sasa hivi. Na kuona Tanasha akishafikisha miaka 40 mwaka moja.
Tunaongelea umri wa Hamisa kasoro mwaka mmoja.
Kwa hiyo kama na Tanasha akishafikisha miaka 40, tukichukua picha zake za mwaka akiwa na miaka 25, atakuwa bado ni mrembo. Unaona Tanasha alivyo sasa hivi? Ndio sasa alivyo na usanii wake. Au alafu baadaye miaka 40 tukaanza hizi picha za alikuwa na miaka 25, atakuwa bado ni mzuri. Umeona? Kwa na Zari alikuwa anaonekana mrembo kwa sababu alikuwa ni msanii hicho kipindi.
Kweli.
Ni sawa tu tuwachukue kina Jide kipindi hicho, tumchukue kina Leisi walivyokuwaga, sema tu kipindi hicho sometimes na Instagram wenda alikuwa hata hayapo kabisa. Unaona?
Kweli, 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 kweli.
Kwa maana yake hata kama ni picha basi kuna picha labda kuna pigwa, kuna walikuwa wanapiga ya kawaida, unaona vitu kama hivyo.
Ya kawaida.
Kwa hiyo Zari kuonekana mrembo kipindi hicho ni kwa sababu alikuwa ni msanii na ka maintain hicho kipindi kwa bado yupo moto.
Ka maintain uzuri wake mpaka sasa hivi amepata, akaacha mziki, akaacha manini nini, akaanza kufanya tu biashara, maisha yakaendelea, akajikuta uzuri azidi kuongezeka kwa kadri anavyozidi kupata pesa.
Kweli.
Kwa hiyo mimi naona usiwaandame sana hawa mabinti hawa ambao wana miaka 20 wanaonekana si kama watoto wa wapi sijui wa vijijini wa mashambani sijui. Tuna mambo.
Huyu hapa anasema kwamba ukiwa mzuri ni mzuri tu, na ukiwa na sura mbaya utakuwa mbaya tu.
Utakuwa mbaya tu.
Sikia TEAM ZARI wanavyo maneno yao.
Ila kweli sometimes inakuja hiyo kwamba kama wewe kweli ni by nature ni mzuri, utakuja uonekane tu ni mzuri hata kama ni miaka iliyopita, kwamba picha mimi postigi mwaka 2001, sema ai kwa ulikuwa kama kazuri kipindi hicho, sema ndugu yangu kwa sababu bado ulikuwa mdogo, lakini nasema jukumu amenipiga sasa, ndio maana sio unaonekana kama mzao mzana ni mza sumu, sura yangu imekakamaa, vitu kama hivyo. Kwa kama ukiwa ni mzuri, of course ni mzuri tu, utabaki kuwa mzuri, na kama sio mzuri utabaki hivyo hivyo.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba dada Zari nakupenda sana, Mungu awe nawe daima. Unaona, huyu mwingine akaja akasema kwamba na hipsi za usoni sasa alizonazo huyo Zari wenu.
Kwa hiyo ni timu inampinga timu pinzani.
Timu pinzani. Kasa kwamba kabinti kwamba kabichi kwamba kaini kabithi au alikuwa anamaanisha kabisa mtoto hani.
Kabisa. Okay.
Sasa kwamba akakatoto ni karembo jamani, toka zamani namkubali sana Mama Tiffah. Kwa sababu kwamba she is really beautiful since she was born. Kwa sababu kwamba utafikiri hajazaa, ni mrembo mno. Yaani sijutii kuwa shabiki yake.
Hawajutii kumfahamu Zari the Boss Lady. Watu wanajivunia. Zari hapo akipita ndo anafurahia, anasema safi sana.
Ya kwa TEAM Zari huko eh?
Kwamba ni Zari na Zari akipita anasema mimi toka zamani mimi mrembo. Angalia picha hiyo mwaka 2000 na mwaka 2009 na ngapi huko? Si themanini na ngapi huko, nilikuwa mrembo. Miaka 25, kipindi na miaka 25, of course kwa ni kamoto.
Sana.
Ya, kwa sababu alikuwa ni msanii.
Huyu mwingine anasema kwamba kuzaa na urembo havina mahusiano. Anasema ukiwa mrembo ni mrembo tu, na ukiwa kawaida ni wa kawaida tu. All in all, she is gorgeous. Huyu mwingine anasema kwamba beautiful, rich and class. Kwa sababu kwamba cause her beauty is original. Ni tofauti na wenzetu wanaweka makeup za kuzidi.
Jamani. Kwa wengine wale madada wengine wote uzuri wao sio OG, ni fake. Jamani, mbona mnawaandama hivyo watoto wa watu? Wamwache, wawaache. Ambao na miaka 20. Si ni wakina nani? Wakina Mange Kimambi, Mange Kimambi miaka yaani Mange Kimambi na Zari wanazidiana miezi tu. Huyu hapa na 41, huyu asili nani mwezi wiki iliyopita kasherehekea miaka 41.
Huyu hapa na bado mmoja.
Nani Mange Kimambi, huyu hapa ni Zari tunaelekea anafukuzia 41.
Hapana, bwana mmoja.
Kwa maana yake ni mle mle. Lakini Mange Kimambi anakataa, anasema ni miaka 45, asivyo anafukuzia 46 Zari the Boss Lady. Anampinga sana.
Bwana, weka comment yako hapa chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.